Bila shaka u mzima wa afya njema mtazamaji, karibu katika habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaungana naye hapo baadaye Winga Teresa Witness Alano Singalao. Mtazamaji, karibu. Wagombea wawili kati ya wanane wameibuka washindi katika kura za maoni viti maalum mkoa wa Tabora, ambao ni Aziza Sleyumi Ali aliyeongoza kwa kupata kura 1133 na Christina Mndeme aliyepata kura 1011. Matokeo hayo yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi Fatuma Mwassa. Mwanahabari wetu Upendo Salu anatutaarifu zaidi.
Mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora umefanyika hapa mjini Tabora, ambapo wagombea wakapata wasaa wa kujinadi mbele ya wajumbe.
Na imani mnajua utendaji wangu ni mtu ambaye ninajitoa na kufanya kazi pamoja na nyinyi. Naomba ushirikiano wenu, naomba kura zenu, sintowaangusha.
Tahakikisha katika swala la uwezeshaji wanawake kiuchumi, ninasimamia upatikanaji wa mikopo wa wanawake wa mkoa wa Tabora. Nitasimamia suala la uanzishwaji wa miradi mbalimbali.
Yangu kubwa ni kuwainua kina mama wa mkoa huu wa Tabora.
Awali akifungua mkutano huo maalum wa uchaguzi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora Said Nkumba akatumia jukwaa hilo kuwataka wajumbe kuchagua viongozi watakaolinda maslahi ya wanawake ndani ya chama hicho na jamii kwa ujumla.
Kura yako ya leo ukiipeleka mahali ambapo wanawake wa Tabora watakuwa na majuto, dhambi hiyo itakurudia. Chama kimekwisha maliza kazi yake, kimechuja nao watu wanane pale, wana sifa tofauti tofauti, wana uwezo tofauti tofauti. Nendeni mkafanye kazi ya kupiga kura kwa kutanguliza maslahi ya chama mbele.
Katika mchuano huo uliowajumuisha wajumbe zaidi ya 1600 kutoka wilaya saba za mkoa wa Tabora, jumla ya wagombea wanane walichuana kutafuta nafasi mbili za wabunge wa viti maalumu kupitia chama hicho. Ukafika wasaa wa kutangaza matokeo ambapo msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwassa akawatangaza walioibuka kidedea Aziza Suleyum na Christina Mndeme wakiwabwaga wenzao.
Ndugu Jacqueline Kainja kura 508. Ndugu Christine Solomon Mndeme kura 1011. Ndugu Aziza Sleyum Ali amepata kura 1133.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la kongoni ya viwanda Kwala. Amezindua bandari kavu ya Kwala na kuzindua usafirishaji wa mizigo kwa SGR katika bandari ya Kwala ambayo ipo umbali wa kilomita 90 kutoka bandari ya Dar es Salaam na kilomita 60 kutoka bandari mpya ya Bagamoyo. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uzinduzi huo wa kihistoria leo mkoani Pwani, uzinduzi ambao ni hatua ya kupigiwa mfano kwa kuwa utafungua uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema bandari ya Kwala itaipunguzia mzigo bandari ya Dar es Salaam na kurahisisha usafirishaji wa mizigo, huku Kongani yenye viwanda 200 itazalisha zaidi ya ajira za moja kwa moja 50,000 na kuzitaka wizara za kisekta kuzingatia sheria ya ubora wa bidhaa.
Niwaombe sana kuangalia na kufuata sheria zote za uzalishaji Tanzania, ruhusa ya uzalishaji, lakini pia viwango vya bidhaa zinazozalishwa. Bidhaa zile zitatumika ndani ya nchi na kuna sehemu itakayokwenda nje. Zote zinazotumika ndani na zitakazokwenda nje ziwe za viwango. Hatutaki Tanzania, sababu bidhaa zile zitakuwa na alama imezalishwa Kwala Tanzania. Sasa hatutaki jina lile lipeleke bidhaa za viwango hafifu nje ya nchi au kwenye masoko ya nje.
Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia ni mzaliwa wa mkoa wa Pwani, amesema juhudi za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni dhamira ya dhati ya kuwakomboa Tanzania Huku akiwataka wananchi wa Pwani kuchangamkia fursa katika uwekezaji huo mkubwa wa kimataifa.
Mheshimiwa Rais, yani ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa halina mfano wake. Ndugu zangu, hebu pigeni makofi, hebu shangilieni uzinduzi wa bandari kavu. Sio tu itanufaisha sisi ndani ya nchi yetu, kwamba sasa badala ya watu wa malori kwenda mpaka bandari ya Dar es Salaam kubeba kuchukua mizigo yao, watakuwa wanachukulia hapa hapa.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema uwekezaji kwenye kongani hiyo ni wa bilioni 3, huku Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema bandari itaipunguzia mzigo bandari ya Dar es Salaam kwa zaidi ya asilimia 30.
Rais, kipindi chako hichi transformation uliofanya kubwa. Mwaka 2021 tulikuwa na viwanda 50,100, 52,128. Leo hii takwimu tumefika viwanda 80,000, maongezeko zaidi ya viwanda 18,000. Katika hili ni performance kubwa, ni outstanding performance. Hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea. Na Mheshimiwa Rais, niomba nikwambie, tumshukuru mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi wote wa Pwani. Pwani imekuwa habu ya viwanda leo hii.
Uzinduzi wa kuanzia rasmi matumizi ya bandari kavu ya Kwala ambayo inatarajia kuhudumia shehena makasha yanayokwenda nchi za jirani na itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku, hivyo kuifanya bandari hii ya Kwala kuhudumia hadi makasha 300,395 kwa mwaka, sawa na asilimia 30 ya makasha yote yanayohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo yanafikia takriban makasha 1,001,300.
Viwanda vikubwa Mheshimiwa Rais vilikuwa ni 59. Sasa hivi viwanda vikubwa viko 97, asilimia 173. Viwanda vya kati Mheshimiwa Rais vilikuwa 109, vimeongezeka 71. Viwanda 26 katika viwanda vikubwa viko hatua mbalimbali za kukamilika na viwanda 9 katika viwanda vya kati viko hatua mbalimbali ya kukamilika.
Kutoka Kwala, Pwani, Nelson Munema, Channel 10.
Zaidi ya wananchi 320 wamefanikiwa kupata ajira katika mradi wa ujenzi wa barabara ya kipande cha tatu cha kutoka Pangani mpaka kwa Msisi wilayani Handeni kwa kiwango cha lami ikiwa na urefu wa kilomita 95.2. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Wakizungumzia mafanikio ya ujio wa mradi huo, baadhi ya wananchi wa kwa Msisi wamesema barabara hiyo itaunganisha kwa urahisi kutoka wilaya Pangani mpaka eneo la Mkata wilayani Handeni, kwa kuwa awali walitumia matrekta kwa ajili ya usafiri.
Kwa kweli kipindi hicho ilikuwa hali ya njia sio nzuri kabisa. Tulikuwa tunapita tu na magari ya matrekta kutoka Pangani. Lakini sisi tuna baskeli pia inakuwa ni tabu takupitisha.
Kiujumla umeleta maendeleo makubwa hapa kwa Msisi. Toka mradi uanze, kubwa ajira, na tunapata pesa ambazo zinaweza kutukizi kwenye mahitaji yetu, na vile vile na maendeleo mengine.
Kiukweli huu mradi unatufaidisha sana kwa upande sisi wa vijana. Na uzuri Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeshapata kazi. Kwa kweli saizi tunaishi vizuri na mke wangu, upande wa mshahara naona ni mzuri, unaniridhisha kwenye maisha yangu.
Mpaka sasa tayari serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 49 zilizofanikisha mradi huo kufikia asilimia 50 ya utekelezaji wake baada ya mkandarasi kulipwa fedha kwa wakati, huku lengo likiwa ni kuukamilisha mradi mnamo Septemba 2027.
Asilimia 90 ni Watanzania ikiwemo mimi. Napenda kuishukuru vile vile serikali kwa sababu imeweza kutoa teknoloji ambazo tunajifunza kupitia kwa Wachina. Wachina wako wachache, sisi ndio monitoring.
Katika kuangalia maendeleo ya mradi yalivyo yanafurahisha, na mpaka sasa hivi tunavyoongea wakandarasi wote wamelipwa fedha zao na hawaidai serikali, na kama unavyoona majibu yao ni kwamba wanaendelea kuchapa kazi kwa nguvu ili waweze kukamilisha kwa wakati.
Ujenzi wa barabara ya Pangani kwa Msisi ni awamu ya tatu katika mradi wa barabara ya Tanga Pangani Mkange hadi Makurunge. Kutoka Tanga, Haraya Kipingu, Channel 10.
Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney amesema taifa hilo linapanga kulitambua taifa la Palestina katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, hatua inayoongeza shinikizo kwa Israel. Tupate taarifa zaidi.
Tangazo hilo limekuja baada ya Ufaransa kusema wiki iliyopita kwamba italitambua taifa hilo huku ikifuatiwa na Uingereza siku moja baadaye. Carney amesema hatua hiyo inafuatia hakikisho la mara kwa mara kutoka kwa mamlaka ya Palestina inayowakilisha Palestina katika Umoja wa Mataifa kwamba wako tayari kurekebisha utawala wa kufanya uchaguzi mwaka 2026 ambao hautajumuisha kundi la Hamas. Israeli kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imekosoa vikali tangazo hilo la Canada, huku Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas akilikaribisha kwa kuitaja kuwa ni hatua ya kihistoria. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump amezidisha shinikizo katika vita vya kibiashara na Canada siku moja kabla tarehe ya mwisho ya kufikiwa makubaliano ya ushuru. Trump ametishia Canada akisema itakuwa vigumu mno kufikia makubaliano, hasa baada ya Canada kutangaza kuwa inapanga kulitambua taifa la Palestina katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mwezi Septemba. Trump ametazamiwa kuziwekea ushuru wa asilimia 35 bidhaa zote za Canada ambazo hazihusiki na makubaliano ya kibiashara ya pande tatu kati ya Marekani, Mexico na Canada. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney amesema mazungumzo na Washington yalikuwa chanya, lakini hayawezi kukamilika kabla ya tarehe ya mwisho ya Agosti 1. Mimi ni Yakini Mwakatobe wa Channel 10 Plus.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ikiwa inatimiza miaka 10 inazidi kupanua huduma zake, ambapo sasa inaanza mchakato wa upandikizaji moyo hapa nchini, huduma ambayo hutolewa katika baadhi ya nchi duniani, hatua ambayo itasaidia kuokoa maisha ya wagonjwa wenye kuhitaji huduma hiyo. Beatrice Eric anafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji JKCI Dr. Peter Kisenge wakati alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya miaka 10 ya taasisi hiyo jijini Dar es Salaam, ambapo amezindua rasmi kamati itakayofuatilia utekelezaji wa huduma hiyo ambayo itajifunza kutoka kwa waliofanikiwa na kuja na mapendekezo yatakayofanyiwa kazi kwa muda wa miaka 5. Dr. Kisenge amebainisha mafanikio ya JKCI kwa kipindi cha miaka 10 ambayo ni kupunguza asilimia 95 ya wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi na kuokoa kiasi kikubwa cha fedha, ambapo mpaka sasa imefanya upasuaji kwa kutumia tundu dogo wagonjwa 14,000, upasuaji wa moyo wagonjwa 6,000 na kuona wagonjwa 945,000.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari mipango ya kufanya heart transplant imewekwa. Kwa hiyo kamati hii itapewa, na baada ya miaka 5 tutakuwa na heart transplant Tanzania. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki na Kati itakuwa ndio taasisi ya kwanza kubadilisha moyo.
Ni shida kidogo kwenye bima ya afya, kwa sababu bima za afya zilizopo ukifika hapa kuna dawa zetu ambao tunatumia hupati kwa kutumia ile bima, lakini tunaomba kama taasisi msituache kutuombea hasa katika kitengo cha bima kuhusu hiyo, lakini pia kikubwa tunashukuru.
Akitoa ufafanuzi wa huduma ya upandikizaji moyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Evarist Nyawawa amesema huduma hiyo ni hatua ya juu kabisa katika matibabu ya moyo ambayo kwa nchi ambazo tayari zinatoa huduma hiyo gharama zake ni kubwa, ikiwemo India ambako matibabu yake ni kati ya shilingi milioni 250 mpaka 300 kwa mgonjwa mmoja, huku wagonjwa 800,000 wakiwa kwenye foleni ya kusubiri huduma hiyo duniani.
Afrika, ukitoa South Africa, nchi nyingi hazijaweza kuanza kupandikiza moyo. Kwa hiyo sisi taasisi ya moyo, tunapoongelea taasisi ya moyo na upandikizaji wa moyo kwenye taasisi yetu, ni hatua nzuri, ni hatua yenye mtizamo chanya.
Maadhimisho haya yanalenga kuhamasisha uelewa kuhusu afya ya moyo, kusherehekea mafanikio ya kitaifa katika huduma za moyo nchini na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta mbalimbali. Mhadhara wa umma na maonyesho ya kisayansi yatawakutanisha wataalamu, wanafunzi, waandishi wa habari na wananchi ili kushirikiana maarifa na uzoefu.
Kilele cha maadhimisho hayo ya miaka 10 ya JKCI itafanyika Septemba 5 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Kutokana na magonjwa ya figo ambayo yamekithiri hivi sasa, Hospitali ya Taifa Mloganzila imesema imejikita katika kutoa huduma za matibabu ya ubingwa na bobezi ikiwemo kutengeneza mishipa ya kuchuja damu sambamba na kuvuna figo kutoka kwa wachangiaji ili kuwasaidia wagonjwa wa figo.
Sugu la figo linazidi kuongezeka despite effort za madaktari na wataalamu wa afya wanazozifanya katika kusaidia kupunguza changamoto hii. Na hii inatokana na style ya maisha, especially kuna hii age group inayo emerge sasa hivi miaka 30 hapo, tuseme 25 mpaka 50 hapo katikati. Na changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba shida ya pressure mara nyingi haina dalili. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa na shinikizo la juu la damu na hapati dalili yoyote, kwa hiyo anakuwa haoni umuhimu wa kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yake. Na hawa wachache wanaokuja, unakuta amekuja leo amegundulika pressure iko juu zaidi. Tunafanya of course counseling, tunamwambia unatakiwa ufanye ABC including kunywa dawa zako vizuri.
Rais wa Lebanon Joseph Aoun ametoa rai kwa vyama vya siasa nchini humo kutumia fursa ya sasa ili kukabidhi haraka silaha zao, huku Marekani ikizidisha shinikizo kwa kundi la Hezbollah kuchukua hatua hiyo. Akitoa hotuba ya kuadhimisha siku ya jeshi, Aoun amesisitiza dhamira yake ya kutanua mamlaka ya serikali kote nchini Lebanon, kuwapokonya silaha Hezbollah na kwamba nchi hiyo inahitaji dola bilioni 1 kwa mwaka kwa muda wa miaka 10 ili kusaidia kuimarisha jeshi na vikosi vya usalama nchini Lebanon. Kauli ya Rais Aoun imetolewa siku moja baada ya kiongozi wa Hezbollah huko Lebanon, Sheikh Naim Qassem, kusema kuwa wanaodai kupokonywa silaha kwa kundi hilo wanazingatia zaidi malengo ya Israeli na kwamba kamwe hawatojisalimisha kwa Israeli. Serikali imeelekeza mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na asasi za kiraia AZAKI zilizopewa ridhaa ya kutoa elimu ya uraia kwa jamii, hususan mwaka huu, mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, kwa kufuata sheria, taratibu na miongozo ya nchi kutoa huduma hiyo pasipo kukiuka ili kutosababisha madhara ikiwemo uvunjifu wa amani kwa taifa. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Kauli ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Felista Mdemu, wakati akifungua kikao kilichokutanisha mitandao ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini, ambapo amesisitiza kuwa NGOs na AZAKI kutoka ndani na nje ya nchi ambazo zitashiriki kutoa elimu ya uraia zinapaswa kufuata miongozo hiyo.
Kuna baadhi ya mashirika ambayo yamepata nafasi ya kutoa elimu. Tuwaase kama serikali, kama wizara, tunaomba katoe elimu sahihi kwenye jamii juu ya uchaguzi na kutoa awareness kwa wananchi kwamba kura ya mwananchi ni haki yake. Kwa hiyo tunategemea watatoa msaada huo na watafanya kama vile miongozo ya serikali ilivyoelekeza namna ya kufanya.
Kauli hiyo imeungwa mkono na msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Vickness Mayao pamoja na mjumbe wa bodi ya mitandao ya mashirika yasiyo ya kiserikali Tango, wakisisitiza kuwa kila mmoja anapaswa kutimiza wajibu wake.
Kazi kubwa ya mashirika yasiyo ya kiserikali ni kutoa civic education, elimu ya uraia. Kwa hiyo kuna mashirika ambayo yamesajiliwa kabisa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunaamini sana kwamba wanayo uweledi wa kutosha na wanaweza kabisa kuifikia jamii yetu kule pembezoni ambako saa nyingine hatutafika, lakini wao watafika na kutoa elimu. Kwa hiyo matarajio yetu, labda niseme tu tuhakikishie pia serikali kwa kupitia mashirika haya kwamba tutafanya kazi kwa uadilifu na weledi ili kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wamefikiwa na elimu na wengi zaidi wameweza kujitokeza.
Wale wanaotoa elimu watoe elimu moja kwa moja bila kulenga chama chochote. Elimu ni kwa Watanzania wote ambao wana itikadi mbalimbali. Kwa hiyo watoe elimu ambayo haiegemei upande wowote. Watu wapate elimu, wahamasike, wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kuwachagua watu ambao wanatamani waweze kuwaongoza katika miaka 5 ijayo.
Kikao hicho ni sehemu ya maandalizi ya jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali linalotarajiwa kufanyika jijini Dodoma kuanzia Agosti 11 hadi 13, ambapo pamoja na mambo mengine litatumika kufanya tathmini ya NGOs kwa miaka 5 iliyopita.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Serikali imewataka wakuu wa taasisi za umma kutengeneza mazingira rafiki ya kazi yatakayowawezesha watumishi kuongeza tija na ubunifu katika utekelezaji wa majukumu yao. Mwandishi wetu anatufahamisha zaidi.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete, alipokuwa akifunga mafunzo elekezi ya siku 4 kwa watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali kundi la pili katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere Kibaha mkoani Pwani. Katika hotuba yake, Waziri Kikwete amewataka wakuu wa taasisi za umma kusimamia vizuri rasilimali watu ikiwa wanataka kuongeza ufanisi wa taasisi wanazoziongoza.
Nafasi zenu kama watendaji wakuu zina wajibu muhimu wa kusimamia shughuli za taasisi. Hivyo, mnapobadilishana mtazamo wako, ni lazima uendane na mageuzi ya kiuendeshaji na usimamizi ambao yanakwenda kuleta chachu iliyochanya ili kubadili mitazamo na utendaji wa kazi kwa watumishi wetu, sio tu kwako wewe binafsi, lakini wale unawasimamia pia.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Utumishi Bwana Juma Mkomi amesema mafunzo kwa wakuu wa taasisi yaliyoandaliwa kwa ushirikiano kati ya Ofisi ya Msajili wa Hazina na Taasisi ya Uongozi ni kitendea kazi kikubwa, kwani yamegusa rasilimali watu. Naye Msajili wa Hazina Bwana Nehemia Mchechu amesema ili kufanikisha safari ya mageuzi ya mashirika ya umma inahitajika uongozi thabiti, ubunifu na mshikamano wa pamoja kati ya taasisi za umma, wizara mama, Ofisi ya Msajili wa Hazina na wadau wengine wa serikali.
Haya waliopata wakuu wa taasisi kwetu sisi ni kitendea kazi kizuri sana, kwa sababu kwa taarifa tulizokuwa nazo baada ya kuteuliwa kwenye nafasi zao hakuna mafunzo ya aina hii walioyapata huko nyuma, na kama waliyapata basi waliyapata kwa njia nyingine tofauti na uratibu huu.
Kimsingi kwetu yamekuwa na manufaa na maslahi makubwa sana, kwa sababu zaidi ya kusikiliza presentations zilizotolewa hapa na experience za watu wengine katika uongozi, lakini pia yametoa nafasi kubwa sana ya viongozi hawa kuweza kukutana pamoja, kubadilishana mawazo.
Kisa Mwepiana, Channel 10.
Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo inatamatisha habari sehemu ya kwanza, na sasa tunaingia sehemu ya pili ambayo ni habari za biashara. Hii ni Channel 10 Plus, nami ni Philipina Ndwata.